Yo, inakuwaje watu wangu wa nguvu, naitwa Shaks. Karibu sana tena kwenye chaneli yetu siku ya leo. Tuko katika uga wa Stima Grounds ambapo game kubwa kati ya FC Kenya Online Media watakuwa wanapigana na FC Content Creators, na of course tumepata nafasi ya kupatana na mojawapo ya Kenya Online Media Football Club representative. Inakuwaje?
Safi sana, inakoje?
Ah, Mungu anasaidia.
Yeah.
Vipi matarajio, mmejiandaaje siku ya leo ikiwa ni siku kubwa kama hii?
Tumejiandaa vizuri na najua kwamba kila kitu itakuwa sawa, na hata hivyo ni game ambayo imepangwa kwa muda mrefu uliopita, so timu zote mbili zimekuwa kwenye maandalizi hapa na pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, mafanikisho siku ya leo unakuwa fiti kabisa. So tuko sure kwamba leo game itakuwa fine, tunapiga tizi, tuko poa. Kama mimi niko fiti, najiamini niko poa na naingia pale kama kawaida, nachezea mimi ndio striker wa online media. So mimi nitakuwa naenda ku strike pale. So kwenye mabao zote nini nini zitakuwa zinalanda hapo kwangu, alafu mimi ndio natingiza wao kama kawaida. Yeah.
Safi tena zaidi. Sasa watu wengi wanaona mashabiki wamejitokeza kuja kuangalia mchuano kama huu. Wewe unahisi kwamba FC Content Creators unahisi kwamba wana uwezo wa kuwatikisa nyinyi?
Itakuwa ngumu sana kulingana na unajua sisi, unajua ukisikia content creators ni watu ambao wana mdomo sana, unajua, lakini sisi hatupige mdomo. Sisi tunapiga, tunafanya kabisa vitu vitendo, yani unaelewa. So pale katikati tunasema 90, tunaingia tunapiga 90, 90 ziamue tuone itakuwa namna gani, lakini kama kawa sisi basi tuko mbele kama kawaida. Mimi nakwambia 3-4 fresh kama kawa.
3-4 freshi kwa mpigo tena zaidi. Lakini pia Jumapili kama hii ya leo tunatarajia baadaye kutakuwa kuna mchuano mkubwa sana kati ya Harambee Stars wa Kenya wakiwa wanachuana na Gabon pale Nyayo Stadium.
Yeah. Yeah,
Wewe unahisi kwamba matarajio yako kwenye kwanza ule mchuano ni yapi?
Kulingana na game ya mwisho ambayo Harambee Stars walicheza hivi juzi siku chache zilizopita, Wananipatia matumaini sana, na labda naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi Kenya Harambee Stars kufuatana na ule jamaa ambaye tumemsaini mpya ambaye anafanya kama mkufunzi wa Harambee, anafanya vizuri sana kwa sababu amekuja, ni mgeni, hajazaliwa hapa nchini na hajui tuseme mambo ya huku.
Na Gambia.
Yeye amekuja na ameanza kupanga vitu zake afresh taratibu kabisa. Unajua kuna mentality moja ambayo nimekuwa nikiona kwa Wakenya na tuseme watu ambao wanacheza football wa Kenya, ikiwa kwa kwamba Wakenya wengi wanaamini kwamba Wajaluo na Waluhya ndio watu ambao wanaweza cheza soka vizuri sana. Lakini huyu jamaa amekuja ajui Mjaluo ni kusema nini, ajui Mluhya ni kusema nini, anaweka wote pale kwa uwanja alafu anachagua mwenye anaona atafiti kucheza hapo, unaona? Hiyo ndio kitu ambacho naona kama italeta mabadiliko kidogo kwa timu yetu ya hapa Kenya, unaget? Alafu kitu kingine ambaye naweza sema ni kwamba huyu jamaa yetu kapteni wetu Olunga, anaitwa Olunga.
Olunga
Olunga ni mtu ambaye anacheza vizuri sana. Lakini wacha tuseme ukweli. Hapa nchini Kenya kidogo game yake imemkataa. Imemkataa, lakini nje ana shine sana. Lakini nyumbani amekosa. So wacha ingie kama dakika za mwisho anapiga kama 15, alafu anatolewa akwe yani akwe tu kwenye bench aingie kwa sababu akwe kama senior. Unajua hatuwezi muexclude kabisa. Akwe kama senior kama kawaida pale anacheza, lakini apige kama dakika 15 za mwisho. Waachie vijana ambao wametolewa wape wapi hawa. Hao wanapiga kazi nzuri sana. Na hata leo najua kama itakuwa na uwezekano tu waleta vijana ambao tuliona waliletwa baadaye masaa ya mwisho, basi Kenya inachukua ushindi kwa haraka mapema sana.
Kwa mpigo tena zaidi. Maneno yako ya mwisho ndio tukuachilie uende training kidogo, maana naona game karibu linaanza hivi.
Yeah. So wewe wasemi naomba hivi, watu wa content creator, leo ni ile siku. Mapiga zao nne fresh, alafu story inaisha sana, unaelewa?
Kwa mpigo tena zaidi.
Yeah.
Safi zaidi, endelea kuganda nasi, subscribe, alafu pia hakikisha kwamba una share na ndugu zako na marafiki zako, au sio?
Yeah, man.
Mpigo.